Mambo, watu mnalalamika sana, mnasema kuku wanaharisha, jamani kuku mafua. Huu msimu ni wa baridi, huu msimu ni wa baridi. Kwa hiyo inabidi pia mazingira uyatengeneze vizuri ili kuku wako wasishambuliwe na baridi. Msimu huu ni wa baridi, kwa hiyo kupata mafua itakuwa ni kawaida sana, hasa kwa kuku wakubwa, kwa sababu hao hawawekewi joto. Lakini kuku wadogo, vifaranga, weka moto hata wiki nzima, kama ndio umewapokea weka joto hata wiki nzima, hata wiki mbili ikiwezekana, mpaka wakave manyoya kabisa mwilini, ili uwaokoe na hiyo baridi. Wakipata nimonia hao wanakufa. Sasa watu wananiuliza kuhusiana na kuharisha, kuku wanaharisha, kuku wanaharisha, kuku wanaharisha. Niliwahi kusema kwamba mimi sio daktari. Usije ukafikiri ukinipigia alo, kuku wangu anaharisha, niwape dawa gani? Mimi nitakwambia nini? Mimi sio daktari. Mimi sio daktari. Wewe nilikwambia karibisha daktari bandani kwako ili aweze kukusaidia. Akija bandani kwako daktari, usione shida kumpa 20,000, 30,000 daktari. Akija bandani kwako atakusaidia kwa mambo mengi mpaka mwenyewe utashangaa na utafurahi. Utaona hata hiyo 30,000 sio hela. Sasa tatizo watu ni wabaili, wanapenda bure. Mimi siwezi kukutajia dawa hapa kwa sababu mimi sijui dawa, mimi sio daktari. Nazijua dawa zile ambazo nimewahi kuzitumia. Siwezi kuja kukutajia dawa ambazo sijawahi kutumia, alafu baadaye zikuletee shida. Na siwezi kukariri yale majina wakati wote niweke kichwani, mtu akiniuliza nimwambie. Usinipigie simu kama unataka kuniuliza eti kuku wangu ana hili nifanyeje. Mimi sio daktari. Mimi ni mfugaji tu. Nakupa mbinu za kufuga kuku wako kisasa, kufuga kuku wako ili wasife. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Sasa hapa nataka nikupe dawa moja ya asili ambayo itakusaidia sana kwa kuku wako kwa mafua na kuharisha. Nataka kukupa dawa ya asili ambayo itakusaidia sana kwa kuku wako kwenye mafua na kuharisha. Chukua tangawizi vidonge vile walau chukua tangawizi vidonge kama viwili hivi, bunda bunda zile viwili, yani walau ya ukubwa huu. Tangawizi walau ya ukubwa huu, vidonge viwili. Alafu chukua viduara vya vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu vile viduara vile vya kienyeji, sio yale mabonge ya South Africa, vile vya kwetu vile, walau viduara vile, viduara vya hivi, viduara vya vidogo vidogo vya duara vya kati hivi unavyotumia kupika pilau vile, chukua vidonge vitatu. Alafu chukua na pilipili kama zile ndogo ndogo, duara ndogo ndogo zile chukua 10. Kama zile mbuzi turefu tudogo tudogo turefu tule chukua 15. Alafu hizo zisage zibrendi zote kwa pamoja. Ukisha zibrendi kwa pamoja, kama una blender blend kwa pamoja, kama huna blender basi saga moja moja. Alafu baadaye changanya na maji ya lita 20. Wapatie maji hayo kuku wako asubuhi unapoenda kuwapa chakula. Unapowasevia maji basi wasevie maji ambayo umechanganya na mchanganyiko huo, tangawizi, pilipili na kitunguu swaumu. Saga pamoja, weka kwenye maji ya lita 20. Hapa nazungumzia kuku kuanzia miezi 3 kwenda juu. Nazungumzia kuku wenye umri wa miezi 3 kwenda juu. Sizungumzii kuku wa miezi 2 kushuka chini. Kuku wa miezi 2 kushuka chini sizungumzii kabisa. Usije ukachanganya huko afu ukaja ukaniambia, oh, kuku wangu amekufa, vifaranga. Sizungumzii vifaranga. Nazungumzia kuku wakubwa. Tumia vitunguu swaumu, tumia tangawizi na pilipili. Saga pamoja. Alafu changanya kwenye maji ya lita 20. Wagawanyishie kwenye vyombo vyao awamu ya asubuhi ile tu unayowapa chakula. Wazungumzie wachanganyie pamoja, alafu wagawanyishie hayo maji yako vizuri sana. Wakisha kunywa hiyo siku usiwape tena. Huo mchanganyiko tunawapa kwa wiki mara moja tu. Ukiwapa wiki hii kama wana mafua yatakata. Wiki ijayo tena unawapa, kama uliwapa Jumatatu, wiki ijayo tena Jumatatu unawapa. Wiki ijayo tena Jumatatu unawapa. Siku 4, maana yake kwa mwezi siku 4. Kila wiki wape mara moja moja. Hao kuku wako hawatakusumbua mafua. Ufanye kwa makini, ufanye vizuri, ufuate maagizo. Ukiua kuku wako usinitafute mimi. Fanya maagizo ninayokupa. Kitunguu swaumu, pilipili pamoja na tangawizi, saga pamoja, maji ya lita 20. Tunaelewana eh? Usichanganye makunyanzi hapo. Ukiua kuku usinilalamikie mimi. Fuata maagizo.